Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha njoo imesema kuwa hodari wa maneno na matendo. Kuwa hodari wa maneno na matendo. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutakwenda kusoma Matendo ya Mitume 7:22. Matendo ya Mitume 7:22. Anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Umisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Narudia tena. Matendo 7:22. Anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Wa maneno na matendo. Roho Mtakatifu akuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaona habari za Musa ambaye tunajua kabisa kwamba Musa alikuwa ni mtumishi mkubwa. Musa alikuwa ni mtumishi mkubwa na alikulia kwenye nyumba ya Farao. Na maandiko yanasema kwamba akajifunza hekima yote ya Wamisri. Na huyu Musa akawa hodari wa maneno na matendo. Wa maneno na matendo. Kwamba huyu Musa hakuwa hodari wa maneno tu, alikuwa hodari wa matendo pia. Na ndicho ambacho Mungu anataka pia kutoka kwetu. Kuna watu ambao hawajafanikiwa kwenye maisha yao. Kuna watu ambao ni hodari tu wa maneno, lakini sio watendaji. Kuna watu ambao ni wazungumzaji tu, kwa wanazungumzaji sana, lakini sio watendaji. Mungu anachotaka kutoka kwetu kwamba tuwe hodari wa maneno na matendo. Tuwe hodari wa maneno na matendo. Musa alifundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Wa matendo. Watu wengi ni hodari wa maneno, lakini sio hodari wa matendo. Watu wengi ni hodari wa kuzungumza, lakini sio hodari wa matendo. Lakini ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha yetu, lazima tuwe hodari wa maneno na matendo pia. Tusiwe waongeaji tu na wala si watendaji. Tunahitaji kuwa watendaji zaidi kuliko waongeaji zaidi. Musa alikuwa hodari wa maneno na matendo. Maanake maneno aliyokuwa anatamka alikuwa anayatenda. Maneno aliyokuwa anatamka alikuwa anaishi. Inawezekana ndio maana Mungu akasema kwamba huyu ndiye anayetakiwa kulikomboa taifa la Israeli kutoka kwenye utumwa wa Farao na kuwapeleka kule ambako mimi Mungu nimeandaa kwa ajili yao. Kwa sababu alikuwa hodari wa maneno na matendo. Sio kwamba alikuwa hodari wa maneno tu, alikuwa hodari wa kuishi kile anachokizungumza. Alikuwa hodari wa kufanyia kazi kile anachokizungumza. Sio kwamba alikuwa na maneno mengi tu alafu hayafanyii kazi. Maneno yake alikuwa anafanyia kazi. Alikuwa hodari katika maneno na matendo. Na right, watu wengi tungekuwa hodari katika maneno na matendo, tungefika mbali kwenye kila eneo la maisha yetu, liwe ni la kiroho, liwe ni la kimwili, kwa sababu watu ambao wamejaa tu maneno lakini sio watendaji, hawezi kuona mafanikio kwenye maisha yao, hawezi kufika popote pale, popote pale. Watu ambao wanafanikiwa kwenye maisha yao ni wale ambao yale maneno yao wanayatenda, wanafanya kazi. Musa alikuwa hodari katika maneno, katika maneno na matendo, katika maneno na matendo, katika maneno na matendo, katika maneno na matendo. Hakuwa hodari kwenye maneno tu. Ni watu wangapi ambao wamejaa maneno tu lakini si watendaji? Ni watu wangapi ambao ni hodari wa maneno lakini si watendaji? Lakini ili tuweze kufanikiwa, tunahitaji kuwa hodari katika maneno na matendo. Oh Jesus.